Hasa utoshelezaji wa chakula humo nchini. Hebu kidogo tuachane na hayo ya Nakuru na tuelekee kule katika maeneo ya mashariki mwa Kenya, tuingie katika kaunti ya Tharaka Nithi, tuungane na mwenzangu Kennedy Muriithi ambaye anafuatilia kampeni za Kenya Kwanza katika kaunti hiyo na maeneo mengine ambayo atatujuza muda si mrefu watakuwa wapi Kenya Kwanza. Kennedy, karibu sana kwenye NTV sasa. Hebu tupe ratiba ya Kenya Kwanza inakaa namna gani maeneo ya mashariki mwa Kenya?
Naam, asante sana Wambua ukiwa kule Nairobi. Na kama walivyosema, leo ndio mwanzo wa safari ya William Ruto katika eneo la mashariki mwa Kenya, huku akitarajiwa kuanzia leo ataanza ziara yake katika kaunti hii ya Embu, kisha kesho atakuwa katika kaunti ya Tharaka Nithi, kisha ataingia katika kaunti ya Meru kwa siku mbili, halafu atamalizia Jumanne katika kaunti ya Isiolo. Lakini utakumbuka kuwa huu ndio mkutano wake wa kwanza ambao anauandaa tangu jana usiku pale ambapo alizindua manifesto yake katika ukumbi wa Kasarani, na katika manifesto ile alitoa kauli kadha wa kadha ambazo anatarajia wataweza kama serikali ya Kenya Kwanza kuwahudumia Wakenya, haswa akilenga Wakenya wa matabaka ya chini, akilenga kuwaleta juu. Katika mkutano huu tunatarajia huenda naibu rais William Ruto ataweza kupanua sana maoni ambayo aliweza kuyaweka katika manifesto yake, na pia hadi sasa tunaarifiwa ako na mkutano katika kaunti ya Nairobi, na baadaye kabla ya saa 7 atafika katika eneo hili la Kithimo hapa kaunti ya Embu, kaunti ndogo ya Manyatta. Tunatarajia pia naibu rais William Ruto atafika na wenzake, akiwemo naibu rais wake ambaye ni Rigathi Gachagua, na wanadai kuweza kushikilia nafasi hii ya eneo la Mlima Kenya. Katika maoni yote ambayo amefanywa ama kura zote za maoni zimemwonyesha naibu rais William Ruto akiwa katika kifua mbele eneo hili la Mlima Kenya, na iwapo ataweza kushikilia eneo hili basi atapata ama atajizolea kura nyingi zaidi. Kwa hivyo katika eneo hili wataweza kushika kama Kenya Kwanza na kuonyesha kuwa wameweka miguu yote miwili katika eneo hili na wanashinikiza wakazi wa eneo hili kuwapigia kura. Katika siku hii ya leo tunamtarajia naibu rais atakuwa katika eneo la Kithimo ambapo alitarajiwa kufika hapa mwendo wa saa 4 asubuhi, lakini tunaambiwa mkutano Nairobi umemshika, kisha ataenda katika eneo la Karurumo, kisha Ishiara, atafika pia katika eneo la Meka na kumalizia eneo la Embu ama Embu mjini mwendo wa saa 11. Kwa hivyo mikutano hii tayari ameshachelewa na huenda ikafika wale ambao watazungumza hawatasema mengi, lakini wataweza kunadi sera za Kenya Kwanza. Pia hili ni eneo lake na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi. Tunawatarajia wote wanafika eneo hili na wataweza kuuza sera, na pia tunamtarajia huenda naibu rais William Ruto akazungumzia swala lile la iwapo katika upigaji kura Wakenya wataweza kutumia sajili ya elektroniki ama sajili ile ya moja kwa moja. Tayari Raila Amolo Odinga ameshasisitiza hawataweza kushikilia lingine lolote, lazima zote mbili ziwe. Na je, naibu rais William Ruto atashikilia yepi? Tunakita kambi katika eneo hili na tutakuletea moja kwa moja naibu rais William Ruto akifika. Tunamtarajia kabla ya saa 7 atakuwa katika eneo hili. Nick.
Asante sana Kennedy Muriithi Bundi kutoka eneo la Embu pale, kama alivyokujuza anafuatilia kampeni za Kenya Kwanza. Atakuwa anaungana nasi mara tena mwendo wa saa 7 hivi kutufahamisha.